Habari kubwa jioni hii tunaambiwa kwamba kamanda mwingine mkuu wa Hezbollah ameuawa. Asubuhi ya leo Hezbollah imesema kamanda wake mwingine mkuu aliuawa katika shambulio la Israeli kwenye kitongoji cha Beiruti hapo siku ya jana. Shirika la habari la Reuters linaripoti kuwa Ahmed Wahbi alisimamia operesheni za kijeshi za kikosi cha Hezbollah vya Radwan kwa muda hadi mapema 2024. Makamanda hao wakuu wa Hezbollah miongoni mwa watu 37 ambao waliuawa katika shambulio la Israeli huko mjini Beiruti. Hezbollah imethibitisha kifo cha Ibrahimu Akili pamoja na Ahmed Wadhi baada ya Israeli kusema kuwa shambulio hilo lililenga vikosi vya London, pia liliwaua viongozi wengine. Wizara ya Afya Lebanoni imesema kwamba idadi ya watu ambao wameuawa katika shambulio la Israeli huko Beiruti siku ya Ijumaa limeongezeka hadi kufikia watu 37 wakiwemo watoto watatu. Jeshi la ulinzi la Israeli IDF limesema kuwa vikosi vyake vilifanya shambulizi katika eneo la lengwa huko Beiruti. IDF imesema kamanda mkuu wa Hezbollah Ibrahim Akili alikuwa ni miongoni mwa waliouawa pamoja na wapiganaji wengine waandamizi katika vikosi vya Radwan cha kundi ambalo linaungwa mkono na Irani bila kuwataja. Katika taarifa katika video, msemaji wake Danieli Hagari amesema watu hao walikuwa wamekusanyika katika jengo la makazi chini ya ardhi huko Daimani na kuwatumia raia wa Lebanoni kama ni ngao. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, watu wana mshtuko mkubwa nchini Lebanoni, wanauliza je, kuna mahali ambapo ni salama? Huko Dahia, vitongoji vya kusini mwa Beiruti, shughuli za utafutaji wa uokoaji zinaendelea. Watu bado wapo kwenye mshtuko. Familia chache ambazo zinajulikana na wanahabari wa BBC kutoka Dahili zilisema kwamba wote wamehamia katika vitongoji salama katika eneo la jirani. Kitongoji hicho chenye ngome nyingi ambacho kinadhibitiwa na Hezbollah, lakini sio watu wote ambao wanaishi huko. Vyombo vyote vya habari vimekosoa na vimekosa kuelewa hivi. Rafiki yangu na Olzi anaishi huko, alisema yeye ni wa upande wa Hashia ambao anasema familia yake inajitambulisha kama ni watu wa mlengo wa kushoto na mambo ya kidunia. Na Holrith anafanya kazi katika shirika la kimataifa la kutoa misaada na aliangaziwa kuondoka Dahili na kuhamia katika kitongoji kingine baada ya shambulio la jeshi la ulinzi la Israeli la IDF ambalo lilimuua kamanda mkuu wa Hezbollah Fuad Kaik tarehe 30 mwezi Julai. Lakini dada wa wazazi wake wazee wamekataa kwenda naye wakati huo. Sasa ameiambia BBC akisema kwamba hatimaye waliamua kuondoka na kuhamia anakoishi yeye. Na pia wakati hayo yakiwa yanaendelea, Israeli imesema kwamba shambulizi lake liliua wanachama 16 wa Hezbollah. Jeshi la Israeli limetoa taarifa kuhusu shambulio la jana kusini mwa Lebanoni likisema kuwa liliwaua wanachama makamanda waandamizi 16 katika kikosi cha wasomi cha Hezbollah. Katika kile ambacho wamekieleza kama ni shambulizi sahihi, jeshi la ulinzi la Israeli la IDF limesema lilimuua Ibrahim Akili, mkuu wa operesheni na kamanda wa Rada na wanachama wengine 15. Kundi hilo lilikuwa likikutana huko katika ngome ambayo inajulikana ya kundi ambalo linaungwa mkono na Irani katika mji mkuu wa Lebanoni. Katika ujumbe wake katika mtandao wa X, msemaji wa IDF ameongeza kuwa kati ya watu 12 waliouawa katika shambulizi hilo huko Beirut walikuwa ni wanachama waandamizi kabisa wa kundi ambalo linaungwa mkono na Irani juu ya uongozi wa Hezbollah. Na pia tunaambiwa moshi bado unaopaa unazidi kuongezeka kusini mwa Lebanoni. Shirika la habari la Reuters limetoa picha ambazo zimeonyesha moshi ukipaa juu ya eneo la Jabali kusini mwa Lebanoni karibu na mpaka wa Israeli. Muda mfupi uliopita, anasema kwamba tumefahamisha kuhusu jeshi la ulinzi la IDF likisema lilikuwa linashambulia tena maeneo lengwa ya Hezbollah nchini humo. Wakati huo huo, Hezbollah imesema kwamba imerusha makombora katika eneo na au maeneo mawili ya kijeshi kaskazini mwa Israeli kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Katika taarifa tofauti kulingana na AFP, wanasema kundi ambalo linaungwa mkono na Irani limesema lilirusha safu ya roketi na kufyatua katika maeneo kadhaa ya mipaka hiyo.
Wakati hayo yakiwa yanaendelea maeneo ya Lebanoni, tunaambiwa shambulizi la Israeli katika shule ya Gaza limeua takribani watu 22. Shambulio la Israeli limeua takribani watu 22 katika shule ya Gaza. Wizara ya Afya ambayo inaendeshwa na Hamas imesema shambulizi la anga la Israeli katika shule moja kwenye mji wa Gaza limeua takribani wa Palestina 22, wengi wao wakiwa ni wanawake pamoja na watoto, kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza ambayo inaendeshwa na Hamas. Jeshi la Israeli limesema lililenga kituo cha komandi cha Hamas katika shule ya El Fatah ambayo Israeli ilisema kundi hilo la wanamgambo lilikuwa likitumia kupanga na kutekeleza mashambulizi ya kigaidi dhidi ya wanajeshi wa IDF. Wanasema shule hiyo ambayo ilifungwa wakati wa vita ilikuwa ni makazi ya watu ambao walihamishwa, Wizara ya Afya ilisema. IDF pia imesema imechukua hatua za kupunguza hatari za kuwadhuru raia, ikiwa ni pamoja na kutumia silaha sahihi pamoja na ufuatiliaji wa angani, na ikashutumu Hamas kwa kutumia miundombinu ya kiraia. Hamas imekanusha kutumia shule pamoja na maeneo mengine ya kiraia kwa madhumuni ya kijeshi. Ofisi ya vyombo vya habari vya serikali ambayo inaongozwa na Hamas imesema watu ambao wameuawa katika shambulizi la siku ya Jumamosi katika eneo la Zatuni ni pamoja na watoto 13, mmoja mtoto wa miezi 3 na wanawake 6. Shirika la ulinzi wa raia la Gaza limeripoti idadi hiyo ya vifo na kuongeza kuwa mmoja wa wanawake hao alikuwa ni mjamzito. Mpenzi mtazamaji, tukitoka huko basi tuangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba ndege ambayo imeelekezwa kwingine baada ya abiria kupata panya aliye hai katika chakula. Shirika la ndege la Scandinavia limesema kwamba moja ya ndege zake ambayo ilikuwa safarini imelazimika kufuata na kutua kwa dharura baada ya panya kutoroka kwa haraka kutoka kwa mlo wa abiria ndani ya ndege siku ya Jumatano. Ndege hiyo ilikuwa ikitoka katika mji mkuu wa Norway na kuelekea nchini Spain na ililazimika kutua kwa dharura huko Copenhagen, Denmark. Wanasema kutua huko kwa hafla kulifuata taratibu za kampuni kwa sababu panya huyo alikuwa anahatarisha usalama. Msemaji wa shirika la ndege hilo aliambia shirika la habari la AFP. Mashirika ya ndege huwa na sheria kali kuhusiana na panya kwenye ndege ili kuzuia nyaya za umeme kutafunwa. Hili ni jambo ambalo ni nadra sana kutokea. Job Standard ambaye alishuhudia kisa hicho aliambia BBC News Channel katika video ambayo ilirekodiwa kwamba panya huyo alitoroka kutoka kwenye sanduku la chakula ambalo mwanamke huyo aliketi karibu na sanduku hilo.